Akitoa taarifa ya upelelezi wa kifo cha padri huyo, kamishna wa jeshi la polisi Zanzibar Musa Ali Musa amesema polisi kwa kushirikiana na makachero wa shirika la upelelezi wa Marekani FBI imeweza kupata mwelekeo halisi wa sura ya muuaji huyo kuwa na sura hiyo baada ya kuwahoji baadhi ya wananchi ambao walimwona mhalifu huyo siku ya tukio na waliweza kuelezea jinsi sura yake ilivyo, na ndipo polisi kwa kushirikiana na FBI kuweza kutoa picha hiyo ambayo imewataka wananchi kuiangalia na kutoa taarifa kwa polisi pale watapoweza kusaidia.
Mimi wananchi ningeweza kuwajulisha kwamba jeshi la polisi tumeweza angalau kupata clear picture ya yule mtu ambaye aliyefanya ili tukio kwa kuchora picha yake, ambapo kama hivi inavyoweza kuonekana hivi sasa hivi. Hizi ni juhudi ambazo tumeweza kuzichukua kwa kupata picha ya mtu huyu ambaye baada ya kuwahoji watu wengi wametueleza, hasa wale watu ambao waliomuona katika ile tukio kwamba huyu ndio halisi aliyefanya ili tukio. Kwa hivyo sisi jeshi la polisi kwa kuwatumia wataalamu wetu tumeweza kuichora hii picha na tunachukua juhudi sasa kuweza kuitoa kwa kila mtu, kwa kila jamii, kwa kila makundi ya watu ili waweze kutusaidia kumkamata huyu mtu. Kwa hivyo jeshi la polisi, mimi kamishna na polisi sote sisi tunaomba wananchi kwa kipindi hichi basi wawe na waiangalie hii picha, na wanapoona mtu yoyote ambaye anafanana na picha hii basi watupe taarifa ili tuweze kumkamata na kumfikisha mahakamani.
Akizungumzia makachero hao wa FBI, Kamishna Musa amesema ingawa kwa hivi sasa wameondoka, lakini bado wanaendelea na upelelezi huo na wanaweza kurudi wakati wowote, na polisi bado wanaendelea na uchunguzi na endelea kuwashikilia watu wawili hadi hivi sasa wakiendelea kuwahoji kuhusu mauaji ya padri huyo Evarist Mushi.
Wameondoka kidogo, lakini sio kama wameondoka wameacha ile kazi. Kazi inaendelea na mawasiliano yapo, tunaendelea. Kwa ufupi, bado sisi na FBI tupo na tunaendelea na ushirikiano ule ule wa kutafuta hawa wahalifu. Lakini si kweli kama FBI walipofika walikamata watu halafu wakawapeleka Dar es Salaam. Ukweli ni kwamba sisi wenyewe jeshi la polisi tuliwakamata watu, na baada ya kuwahoji ikaonyesha kwamba kuna dalili zinazotuonyesha kwamba mwelekeo hawa watu wengine pengine wako Dar es Salaam au vitu vingine tunavyovitaka vipo Dar es Salaam. Kwa hivyo tukawachukua tukawapeleka Dar es Salaam ili tukaendelee na upelelezi kule tulikokwenda.
Padri Evarist Mushi wa kanisa la parokia la St Joseph la Mkunazini la Shangani aliuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana wakati wa asubuhi katika eneo la Mtoni wakati akielekea kuendesha ibada katika kanisa la parokia Teresia la Mtoni ambapo alisimamishwa karibu na kanisa na kupigwa risasi. Kutoka Pakistani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.